Italeta athari pale Msimbazi.
Kuondoka kwa Fadlu.
Yeah.
Kuondoka kwa Fadlu sasa, cha kushangaza, unajua mpira una maajabu yake. Hii swala ndo litaleta morali. Timu ikirudi taifa, kwa mfano mechi ya marudiano, na imani wataperform vizuri sana. Ni kwa sababu ya kwamba kuna mindset tayari inabadilika pale kwamba huyu ndo ulikuwa tatizo. Alafu kutakuwa na mwitikio mkubwa wa mashabiki. Kwa sababu yule sasa ndo ameshajitoa muaga kama kashaondoka na matatizo yote. Kwa hiyo morali itarudi. Mimi na imani game ya marudiano kwanza uwanja utajaa, mashabiki watajitokeza kutaka kuona kwamba timu sasa kuondoka kwa fulani ambaye ndo tatizo, kuondoka kwa Fadlu ambaye ndo kama ndo main problem ya performance kushuka, basi sasa watu wataka kuona sasa nini kinafuata. Kwa uwanja utajaa na imani pia timu itaperform vizuri.
Kwa maana hakuna athari yoyote sasa.
Athari hakuna, haitaleta athari.
Maana mchawi kashaondoka.
Ya ndio ile kashabebeshwa tena mzigo wa gunia la matatizo yote. Kwa sasa timu itarudi na morali nzuri, mashabiki watajaa uwanjani kwa sababu hii taarifa za huyu kocha kutaka kuondoka haijawa ghafla. Ilianza tetesi toka tulipofungwa kwenye dabi. Kwa hiyo hata wachezaji wanasoma kwenye social network. Pia kuna issue ambayo Fadlu pia amekosea, ni yeye alitishia kuondoka kabla hata sisi viongozi wa Simba hawajataka iwe hivyo. Tena akataka kuondoka airport kabisa. Pale ni nahisi walitumia tu akili za ziada kutuliza kwamba at least hata ile game ifanye nini ichezwe. Kwa sababu angeondoka airport ingeleta taharuki hata kwa wachezaji, ingeleta shida. Kwa hata swala ya kutishia pale pia huwezi kutishia klabu kubwa kama ya Simba. Alafu swala la makocha kuondoka sio geni. Kwanza ipo mpaka kwenye mikataba yao. Na kwa makocha ina faida kwamba kwanza CV yake iliko iachia alitufikisha finali. Yes, alafu mechi tulioanza nayo klabu bingwa ugenini ameshinda. Kwa makocha pia wana uelewa mkubwa kwamba mkataba wake akiuvunja una faida, alafu timu kaiacha kwenye nani nzuri. Kwa CV yake anaweza kuipata popote pale, nani kazi yake inakuwa ni rahisi kupata yeye. Yeah.
Lakini pia viongozi nao wajitafakari.
Yes, kwenye viongozi ndio pakubwa kabisa. Ndio hicho nilichosema kwamba kama wewe ulimwona kocha ni mzuri ukamkabidhi masuala ya usajili, alafu leo hii game ya kwanza tu unaona sio mzuri, na maana tatizo liko kwa viongozi. Alitakiwa pale mwisho wa msimu alitakiwa kuondoka ili umlete kocha mpya, umkabidhi benchi la ufundi asajili yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viongozi wanajifichia kwa.